1313 na deni
Hakika tufanye kitu. Kwa tunataka yeye atusaidie. Unajua tuna mufti ya Uislamu wetu. Sawa sawa. Basi lazima historia inasema kuna misikiti 99 na kisiwani hamna gari.
hapa kisiwani
Kilwa Kisiwani hamna gari. Na ikiwa ishai kuja gari lakini imevushwa. Imefanya kazi yake maalum. Kama gari hapa hakuna, hapa kuna mabodaboda tu. Mabodaboda yamekuja juzi hapa. Na hatuna kanisa hapa.
Hakuna kanisa. Jitahidi bwana lisiingie bwana.
Inshallah. Tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
Baki hivi hivi jamani.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu ule msikiti. Tutafutie watu, tayari serikali imekubali. Nani hapa?
Tena ni vitu akifanya hapa ni cha kihistoria.
Sababu sisi wenyewe tunaacha historia yetu, kanisa inayo historia yao. Dunia. Sisi historia yetu kwa
Hiyo ma Ulaya na nini. Hii Kilwa ina haki ya kushangilia.
Sasa sisi wenyewe tunaonekana mambo yetu hatu. Tutakuja baadaye, tutakuja kupea na historia yake.
Sawa.
Sasa kuna vijana wako wamekaa tusubiri Unguja.
Bwana wala we. Unguja. Na wanasema kuna vipindi aliishi Dar es Salaam.
Ameishi Dar es Salaam sana, ndo kaanzisha pale Ihya ya Dar es Salaam. Alianza kuanzisha ya kule, kisha akaja kuanzisha ya hapa kisiwani.
Yeye kwao ni wapi hasa?
Kwao ni hapa. Na amezaliwa hapa.
Aha.
Kuna nyumba hapo hapo. Kuna nyumba moja hapo inaitwa nyumba ya Pwani. Ndio aliozaliwa yeye. Mama yake mzazi hapo ndio kwao.
Aha.
Nuru binti Fereji anaitwa.
Wallah.
Kwa hiyo kwao ni hapo nyumba ya Pwani. Yeye mwenyewe nyumbani kwake hapo mbele hapo inaitwa Mbuyuni.
Aha. Na zile hadhara wote tunaziona za Kilwa Kisiwani ndio hapo.
Zinafanyika hapo nyumba ya Pwani kule Mbuyuni na kule kwa Sheikh Hussein.
Ala. Sasa shehe, unaijua story sasa, kwa nini Sheikh Nuruddin anaonekana pia amekuwa Tanga kule?
Sheikh Nuruddin Sheikh Nuruddin kwao ni hapa.
Sasa kwao maana yake kwao ni hapa. Kule alienda yeye.
Sheikh Nuruddin amezaliwa hapa Kilwa Kisiwani.
Wallah.
Kwa hiyo alivyotoka hapa Sheikh Nuruddin alikaa Lindi.
Aha.
Lindi pale serikali walipokuwa wamemtoa kipindi kile mambo ya hujumu uchumi, ndo akampeleka kule Tanga. Na kule alisemekana aliteua mwenyewe. Kuna sehemu alikwenda akasema hapa sipataki, akateua kule Tanga, Mgombezi kule.
Mgombezi.
Hii ni kwa sababu ya kutolewa Lindi na serikali.
Madina Tuthani. Yeye mwenyewe alikuwa Madina Tuthani.
Assalamu wa rahmatullahi. Sina historia hiyo.
Kwa miaka hiyo.
Historia hiyo sijaipata.
Kuna hiyo kauli kwamba kuna wazee wa Kilwa walienda kufanya ziara Madina, wakakuta Mtume amefariki. Hiyo ni kweli?
Hakika. Hakika tena. Wazee wa Kilwa historia wanasema walitoka hapa wakaenda Madina kwa Mtume lakini wakakuta Mtume amefariki.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikwenda awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikwenda, haikuwahi kurudi.
No.
Wao wasiorudi maana ikatoka awamu nyingine kwenda sasa. Kwa nini wale hawajarudi?
Kwa nini wale hawajarudi? Na wale wa pili walioenda walirudi?
Inasemekana walirejea na walirudi na naskhi ya msahafu ya Saidina Uthman.
Ndio.
Walirudi nayo.
Na ipo.
Sasa shida ndio hiyo. Naskhi hiyo inasemekana ilikuwepo hapa na moja ilikuwa Songo Mnara. Lakini sasa kuipata leo inakuwa mtihani.
Allah.
Lakini tarehe inatuambia kwamba naskhi hapa ilikuwepo na watu hapa walisomeshwa Qur'ani kupitia naskhi hiyo.
Hapa ndio ofisini kwako.
Hapa ndio ofisini kwangu. Hiyo ni horu letu la Ihya.
Ndio.
Hiyo ni sehemu ya malazi ya vijana.
Ndio.
Madrasa yenyewe ipo kule.
Na hizi nyumba zote?
Hizi nyumba za walimu.
Jambo kubwa
Naye mkuu wetu hapa anatuongoza anaitwa Sheikh Uwais.
Sheikh Uwais.
Huyo hapa.
Alhamdulillah. Hali yako? Salama. Hali yako bwana? Nimefurahi kuona. Inshallah, asante sana.
Salam. Karibu.
لولاه ما سكاني. اللهم صل على محمد سيد الناس أغفار الأسماء صفاته. اللهم صل على وآله شريف وهو شفيع لا شك يوم واديه. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد